Karibu. Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, mawaziri ambao wako hapa wakiongozwa na Waziri Murkomen, Leader of Majority, both Senate and National Assembly, viongozi wote kiongozwa na governor, ma MP, kanisa na wananchi, amjambo. Mimi kwa majina Rais naitwa Gideon Kimaiyo, mjumbe wa kutoka Keiyo South. Keiyo South ni ile eneo la bunge ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Nicholas Biwott. Sasa pale waliita Biwott Karnet. Sasa rais, hata mimi najisatiti sana, hata mimi niko Karnet kidogo. Lakini rais, asante sana kwa kufika hapa siku ya leo. Asante kwa kuja kuomba na sisi. Rais, tunapoambia Mungu asante, pia wewe rais tunakuambia asante. Asante kwa kutupatia mbolea kwa bei nafuu. Tunasema asante rais. Tunasema asante rais kwa sababu umeteua viongozi kutoka hapa nyumbani kama Waziri Murkomen kwa serikali yako, kama PS Kiptoo kwa serikali yako. Hata yule ambaye mimi nilishindana na yeye Mheshimiwa Kiptanui, tunasema asante, ulimpatia kwa CS, lakini rais amekaa sana nje. Tunaomba rais ngotko tukotep kidogo ikochi age Mheshimiwa Kiptanui. Mheshimiwa Rais, kanisa imetuambia leo kuhusu impunity na maneno ya corruption. Tumekusikiza rais ukiongea na sisi tunakusupport, tunakuunga mkono. Rais, tunakuambia hii ufisadi ambayo iko Kenya yetu, sisi tunasema rais, toa hiyo nyundo. Rais, konga hiyo nyundo. Kama iko judiciary konga, kama iko bunge konga, kama iko kwa executive tunakuambia rais uikonge. Mheshimiwa Rais, tukikuja hapa nyumbani tunajua serikali ambayo ulipata kwa ile pesa ambayo tunapata kupitia kwa kodi, shilingi 10 yenye unapata, shilingi 7, shilingi 6 unalipa deni. Sisi hatutakupigia kelele rais, lakini rais tunakuambia pesa itakapopatikana, tunaomba rais, wakaaji wa Keiyo South wanasema utufungulie Flospa. Rais, na ukitufungulia Flospa rais, kuna maneno ya compensation. Utaongelesha ule mtu anashika store kidogo, aangalie watu wapate compensation. Ukifanya hiyo rais, sisi tutashukuru. Rais, wabunge wenzangu wamesema maneno ya stima, wameongelea kwamba stima ya hii sehemu yetu, whether ni Keiyo North ama ni Keiyo South ama ni Marakwet West or East, stima iko chini sana. Sisi rais tunasema kwa sababu umekuja siku ya leo, let there be light, na tutashukuru rais. Mheshimiwa Rais, pesa ikipatikana, tunaomba barabara salami pale Keiyo South. Kasom biikab Chepkorio, kosom biikab Metkei, kosom biikab Soin kole ndenyoru robinik rais, indoiwech lamit kong'ete Kapkayo akonyo Msea ak kwo akoi Tot kobun Biretwo. Kosom biikab Keiyo South kole ndenyoru robinik indoiwech lamit kong'ete Torokwo eng komasin bo Uasin Gishu ipkonyo Kipkabus konyo akoi Set akorekto akoi Soin, kelen kongoi president. Ak lamit nebo somok ko nenyone olinyo gaa olin kong'ete nemining kidogo ochei kong'ete yo kole Kaptagat akoi Kaptorokwo, kelen kongoi president. Rais pia pale Keiyo South tuko na Hanging Valley. Hii Hanging Valley wakati wazungu walikuwa waliweka kitu inaitwa Spencer Line. Hii Spencer Line rais ilikuwa ina separate wananchi na forest ndio kusikue na landslides. Lakini rais, wakati mzungu alienda, wananchi wamerudi pale kwa ile Spencer Line. Lakini rais, sisi tunataka utusaidie. Tunajua unapigana nini maneno ya climate change. Ukitoa amri moja na utusaidie tupande mti kidogo hapo, rais, tutaweza kuconserve environment kwa hiyo Hanging Valley. Utusaidie coffee tupande na mti, ndio hiyo Hanging Valley ikuwe conserved, tuweze kuzuia mmomonyoko wa udongo. Ya mwisho rais, pale Keiyo South rais, mi biik chekikoito mbaronik ketech sukul, mi biik chekikiisto eng tumo lelekit ak government siketech sukul, Mi biik chekistogei eng lekure Tingwa koba forest akewal forest koek kekol ketik kole kimenyei. Matinye title deed, President. Kisome itoretwech. Ngiyai noto kelen kongoi. Kwa hayo na machache, naona Adam sasa anasema kakoim. Kwa hayo machache tunasema asante, President.